Urusi imetaja masharti ya mazungumzo na Ukraine. Urusi imesema mikataba yoyote ya nchi mbili itabidi kutiwa saini na mamlaka halali ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Moscow iko tayari kuanza mazungumzo na Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, mradi tu ataidhinishwa kupitia uchaguzi mwingine wa urais. Kwa maana hiyo, Urusi inataka kufanyike uchaguzi kwanza nchini Ukraine, ndipo mazungumzo yafanyike baina yao na taifa hilo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema. Akizungumzia katika mkutano wake wa kila mwaka wa mwisho wa mwaka na waandishi wa habari siku ya leo Alhamisi ya Disemba 19, Putin amesisitiza kwamba mikataba yoyote ya baadaye kati ya Urusi na Ukraine italazimika kutiwa saini na mamlaka halali huko Kiev, ambayo kwa sasa inamaanisha bunge la Ukraine, Rada, kulingana na rais huyo Putin. Aidha, ameeleza kuwa chini ya katiba ya Ukraine hakuna utaratibu wa kuongeza muda wa urais wakati wa sheria ya kijeshi na kwamba ni Rada pekee yenye mamlaka wa kuongeza muda wake bila kufanya uchaguzi wakati wa vita. Alibainisha kuwa kwa kuzingatia kuwa rais wa Ukraine ana jukumu la kuwateua wakuu wa wizara, huduma za usalama na vyombo vingine vya kikanda na kiserikali, ukweli ni kwamba muhula wa Volodymyr Zelensky uliisha mapema mwaka huu. Ina maana kwamba wakuu wote wa mashirika haya sio halali. Walakini Putin alisema kuwa Moscow bado iko wazi kwa mazungumzo na Kiev bila masharti yoyote isipokuwa tu yale ambayo tayari yalikubaliwa huko Istanbul mwaka 2022, ambayo yalizingatia hali ya kutofungamana na upande wowote kwa Ukraine na vile vile vizuizi fulani vya kupeleka silaha za kigeni. Pia alibainisha kuwa mazungumzo kama hayo yatalazimika kuheshimu hali halisi ambayo imeendelea tangu wakati huo. Urusi itakuwa tayari kufanya mazungumzo na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, Putin amesema mradi watapata uhalali kupitia kura ya umma. Moscow itazungumza na mtu yeyote, hata Volodymyr Zelensky. Sasa ikiwa Ukraine inataka kweli kwenda chini ya njia ya azimio la amani, inaweza kufanya hivyo kwa kuandaa ndani ya nchi watakavyo, lakini tunaweza tu kusaini makubaliano na wale ambao ni halali na wale tu ambao ni halali kabisa kwa sasa ni Rada na mwenyekiti wa Rada, kwa maana bunge la nchi ya Ukraine. Mwezi uliopita Putin alikariri kuwa uongozi wa Ukraine hauna haki ya kisheria ya kutoa amri kwa jeshi au kulazimisha watu kufa, akisema kuwa mamlaka ya sasa ya Kiev imenyakua mamlaka kwa kukwepa uchaguzi. Uchaguzi wa wabunge na urais nchini Ukraine ulipangwa kufanyika Oktoba mwaka 2023 na Machi mwaka 2024. Uliahirishwa kwa amri ya Zelensky ambaye alisema kuwa hakuna uchaguzi utakaofanyika huku sheria ya kijeshi ikiendelea kutumika. Muda wa urais wa Zelensky ulimalizika rasmi mwezi Mei, lakini hata hivyo amesalia madarakani. Kulingana na kura ya maoni ya hivi majuzi iliyofanywa na jumuiya ya wanasosiolojia ya Ukraine, Zelensky angepata asilimia 16 tu pekee ya kura ikiwa uchaguzi ungefanyika leo.